Tayari sauti waitwaje? Ndugu Mnane. Ndugu Mnane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabadi hapa tuko Ndugu Mnane, ni eneo la Kilifi, lakini ili ufike hapa Ndugu Mnane basi ni lazima utembee masafa marefu sana, ni mpaka ujipange. Usipojipanga huwezi kufika katika maeneo kama haya, ni maeneo ya ndani sana. Na kama unavyoona hapa mbele yenu tuko na msikiti mzuri alhamdulillah. Hii ni kwa sababu yenu nyinyi, kwa kujitolea kwenu na mkaweza kuchangia, alhamdulillah, ukajengwa msikiti kama huo katika maeneo kama haya, baada ya wakazi wa hapa kabla ya hapo kuswali katika jengo kama hili. Kabla ya huo msikiti mnaona hapo mbele, waumini wa hapa walikuwa wakiswali katika jengo kama hili, jengo ambalo halifanani kuitwa msikiti, lakini kwa sababu yenu nyinyi watazamaji wetu wapendwa na juhudi ya mzee wetu Sheikh Ali ambaye ni mkazi wa Kilifi, ikawa ni sababu ya kuweza kupata jengo kama lile. Kwa hivyo twawaambia wote wale ambao ni sababu ya kupata jengo kama hili, Mwenyezi Mungu abariki, na tutasikia hapa baadhi ya changamoto inshallah zilizobakia ili tuweze kushirikiana pamoja. Na huku nyuma ni mahali, ni sehemu ya kina mama walikuwa wakiswali, lakini sasa alhamdulillah hawaswali tena hapa, wanaswali katika jengo la msikiti huo ambao kama unaona hivi sasa unapendeza. Na zile tende ambazo kwamba tulikuwa tukizisambaza katika misikiti mbalimbali katika maeneo haya ya Kilifi, hizi zilizobakia zote tutaziacha hapa, alafu waumini wa misikiti mingine watakuja kuchukua hapa inshallah. Mtaangalia kama mtawapa boksi tatu tatu au nne nne, mtaangalia nyi vile itakavyokuwa, lakini mimi imebidi nikwamie hapa, siwezi tena kusonga mbele, manake hapa nilipofikia ni masafa marefu sana, kuanzia Kilifi mpaka hapa nafikiri ni mwendo wa saa 1:30, na si barabara ya lami, ni barabara ya kabro, na sehemu nyingine ni mashimo, sehemu nyingine ni milima. Kwa hivyo hapa niko taabani. Saa hii saa ngapi? Saa hii ni saa 8:10. Na leo kama si wale polisi kunisumbua masaa 3 kuyapoteza, basi ningeliweza kufika mpaka huko, lakini kwa sababu ya ukorofi wa jamaa imbidi nichelewe. Saa hii sitoweza kufika huko ndani. Inshallah hizi boksi inshallah mtawaambia wale waumini wa misikiti mingine waje wachukue hapa inshallah. Na ndugu zangu watazamaji wapendwa, bado tuko Ndugu Mnane, na tumesema hapo awali kwamba alhamdulillah, baada ya muda mrefu waumini wa hapa kuswali katika jengo kama lile, hivi sasa wanaswali katika msikiti huu ambao alhamdulillah umejengwa kupitia juhudi ya mzee wetu Sheikh Ali na juhudi zenu nyinyi watazamaji wetu wapendwa. Na hivi sasa changamoto liko hapa ni upande wa wanawake. Wanawake hawajapata mahali pazuri pa kuswali, ambapo wenyewe wameonelea wenyeji hapa waongeze hili jengo upande huu wa huku, liongezwe jengo ili wanawake wawe watakuwa wakiswali hapa, na pia wanafunzi wa madrasa wawe watakuwa wakisoma hapa. Kwa hivyo hili ni ombi limetoka kwa mandugu zetu hawa. Sheikh Ali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai nyote alhamdulillah muko vyema na saumu makbul, walhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru kufika tena hapa ndugu Mnani na kuweza kuangalia maendeleo yalivyoendelea. Msikiti ndio ule mnauona udongo uliokuwa, na alhamdulillah nilipokuja hapa, shukra kwa juhudi za Allah alizonipa, nikafuatilia hadi tukapata wafadhili wakatujengea huu msikiti. Umeisha na sasa hii hawa wauita Masjid Sheikh. Lakini changamoto iliyoko hapa zaidi ni kina mama kuswali. Wamewekewa majamvi, alafu luvas haitaji, kipatikana taa pia sola, alhamdulillah itakuwa vizuri. Na makapet sasa hii wamepata vizuri alhamdulillah.
Yale niliyoomba nikawaletea, bado masafi mazuri na watu waswali vizuri. Kwa hivyo naomba mzidi kutusaidia kuwa huu msikiti usimame kisawasawa kwa rangi na kadhalika. Na hapa ndio kwa kina mama hapa.
Kuna yote atazungumza hapo?
Na tumewaletea leo tende ni iftari mwenyewe Allah amuelewa. Sheikh Abu Shuraim ndio atazungumza zaidi na huyu ustadhi ataeleza.
Nipatie tu ustadhi. Ustadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Simameni tu hapa. Tosha
Sawa. Mimi ni Ustadh Ramadhan Zubeir wa Masjid Sheikh Ndugu Mnani Mwangea Hills. Tunashukuru Abu Shuraim na Sheikh Al Nurain kwa juhudi zao ambao wamezifanya toka tukiswali katika msikiti ule wa udongo mpaka sasa tumepata msikiti wa kisasa. Tunashukuru kwa juhudi walizozifanya. Pia hapa tuko na changamoto kadha wa kadha. Tuko na sola kubwa pale, lakini hatuna betri, hatuna inverter, si wenyewe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.